Bashasha na tabasamu tele ziling'aa nyusoni mwao, raha isiyo kifani ikiwatawala wasijue la kunena. Hii ikiwa mara yao ya kwanza kuruhusiwa kuzungumza na waandishi wa habari tangu walipoachiliwa huru kutoka gereza la Kaliti nchini Ethiopia siku chache zilizopita.
The situation that we were in is not easy. We spent 3 years and, like me, I spent 3 years and 8 months.
Can't find enough words to thank my family supporting us.
Hopefully, this experience is a eye-opener for other people.
Watatu hao ambao wamekuwa wakizuiliwa nchini humo kwa miaka 3 wakielezea masaibu waliopitia ugenini.
Ni kama ndaelekea kule tena kwa sababu imeniacha na moyo wangu, hata ukitaja nchi yenyewe moyo unadunda, sidhani kama ndawahi rudi kule tena.
Waziri wa masuala ya kigeni Monica Juma akiwaruhusu rasmi kwenda nyumbani kuungana na familia na jamaa zao, akidokeza kwamba Wakenya wengine wanane wangali wamesalia katika magereza ya kigeni.
The numbers that we have is 8.
Huku serikali kupitia kwa Wizara ya Masuala ya Kigeni ikiahidi kuwashughulikia Wakenya waliosalia katika magereza ya kigeni, Waziri Monica Juma amewataka Wakenya kufuata utaratibu unaofaa wanapotafuta ajira ugenini.
There are also very many unscrupulous pretenders who can either mislead them or misuse them.
Kurejea kwa Maxwell Omondi, Jedrick Mugo na Osborne Namai kumeleta wingu la matumaini kwa familia ya Wakenya wengine wanaozuiliwa na mataifa ya kigeni. Ben Kirui, Citizen Nipashe, Nairobi.